Waroki mwanangu, mimi nimekuita hapa, nataka nikupe dili moja hapa.
Dili gani tena mzee?
Kuna dili hapa mimi nataka nikupe. Najua wewe ni mshikaji wangu, huwezi kuniangusha. Na hili dili likifanikiwa tu, mimi na wewe tunaenda mjini, tunapata kibunda cha kutosha.
Kama mchongo wa hela, fresh, weka mezani tupige kazi babu.
Oya, kuna yule Rajabu pamoja na Ana, si unawajua wale? Oya, wale wamepewa mzigo hivi na bosi wao waupeleke sehemu. Sasa mimi nataka tusaidiane mimi na wewe tukauchukue ule mzigo kabla hujafika kwa bosi wao. Na ule mzigo tukifanikiwa kuuchukua tu, ule ni dili mwanangu.
Afu jamaa jao kweli rafiki yangu. Yaani unaniita hapa najua unanipa mchongo wa maana, tukapige kazi tupate hela za halali, kumbe mchongo wenyewe wa wizi mwanangu. Afu mtu mwenyewe unataka kumuibia Rajabu. Rajabu si mtoto wa kitaani hapa hapa mwanangu, si mshikaji wako yule.
Oya mwanangu, hili ni bonge la dili, mimi nakwambia. Tukifanikiwa tu hili dili, mimi na wewe tumeondoka, tumeenda mjini, tutatoboa haya maisha. Ndio maana nimekupanga mshikaji wangu.
We mwanangu we, mimi sitaki misala mwanangu. Hiyo michongo mimi nishachaga kitambo. Usiniletee mbwai mwanangu, sio kaniletea mieusho.
Oya, hamna msala, hamna mambo ya kukimbizana, basi nakwambia.
Umesema nani? Rajabu na Ana?
Rajabu pamoja na Ana.
Barida. Mchongo umekaaje afu location ni wapi?
Location itakuwa pale Banei, pale karibu na shule ya msingi, pale kwenye lile daraja pale. Pale mida ya saa 12 ndo watakuwepo pale wakimsubiri mtu wa kumkabidhi ule mzigo. Kwa hapa wewe unachotakiwa, inatakiwa usionekane uso wako, inatakiwa ufunge maski, uso wako usionekane, kwa sababu ukionekana pia itakuwa hatari kidogo. Ushaelewa?
Barida. Saa 12 kamili Banlei darajani, au sio?
Uhakika mwanangu.
Macho macho.
Macho macho.
Tintan. If you don't know, now you know.
Tintan tintan. Hakika.
Shega.
Mkuu, mwanangu unasema turudi nyuma,
Turudi nyuma wapi? Na wakati najua kabisa bosi wetu katuambia huu mzigo tukipoteza tu hatuna familia.
lakini hatujui kuna nini ndani ya kibegi.
Sana. Ndio maana tunalipwa pesa kubwa kwa sababu tunafanya biashara za magendo. Hiyo sio kazi yetu. Sisi tujali kufanya kazi yetu, mzigo ufike salama.
Mkuu, labda ndio wanakuja.
Hawa watakuwa sio wenyewe. Kama vipi kama upande wa kule tusijicholeshe. Tuwe makini.
Basi poa, haina shida. Poa poa.
Ana, ni uzembe wako.
Huu muda sio kulaumiana.
Ana, ni uzembe wako. Na unajua kabisa bosi wetu alituambia tukipoteza mzigo hatuna familia.
Huu muda sio kulaumiana mkuu.
Ana,
Halo bosi. Hawa vijana ulioagiza kupeleka mzigo wamepoteza mzigo. Wamepoteza pesa ya mwezi mzima. Bosi.
Samahani bosi. Ilitokea bahati mbaya. Pikipiki imekuja kwa kasi sana, imekwapua mzigo.
tupeni nafasi ya mwisho. Naahidi tutaurejesha mzigo. Ni bahati mbaya.
Nafasi. Nafasi mmepewa jana mkachezea. Sasa mtatoa damu badala ya pesa.
Mkuu, hiyo ni bastola mkuu. Kuna familia zinatutegemea mkuu.
Hivi baba Ana, mbona hujali kuhusu wanao?
Mama Ana, mbona unapenda sana kunisema?
Sio kama nakusema kuhusu mtoto wetu, ila we hujali kuhusu huyu mtoto. Leo na siku ya pili hajarudi hapa nyumbani.
Huyo ni mtu mzima, achana naye.
Sawa ni mtu mzima, lakini huyu ni mtoto wa kike.
Mama Ana, achana naye, huyo anajiweza kila kitu. Labda tumzungumzie mtoto wetu Tujei.
Sawa, ni mtu mzima, ila ni mtoto wa kike baba Ana.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Baba, mimi nina njaa bwana.
We ukae kwa kutulia, singa upige makofi. Unajua unatokea wapi wewe?
Jamani, kwa hiyo tusiseme kama tuna njaa. Baba, mimi naona mama kama hanipendi tu.
Yaani wewe ukae huko, si tuhangaike bado ukatafuta hela hapo, mtu mzima hapo ulipo na ndevu zako. Eh? Tukupikie sisi ule wazazi wako. Takiwa ndio tusaidie sisi wewe.
Mama Ana, mwache mtoto. Mwache mtoto na wewe bwana.
Ah, hazi kunijibu kitu kama hichi huyu. Eh?
Anataka kunipiga eti.
Modo, acha! Unafanya nini Modo? Si tulikubaliana kwamba huo mchongo ni mchongo wa kutumia akili tu na sio mchongo wa kuumiza watu. Afu si mtoto wa kike huyo.
Loki, kumbe ni wewe rafiki yangu. Kwa nini umeamua kunisaliti rafiki yangu?
Rajabu, mimi nilifanya huu mchongo nilikuwa sijui kama huu mchongo upo hivi. Nilijua ni mchongo ambao hauna madhara kwenu. Lakini kumbe huyu jamaa ni mpuuzi. Anataka kuharibia maisha yenu. Modo, kwa nini umewafanyia hivi hawa jamaa?
Roki, ina maana na wewe umeamua kunigeuka, si ndio? Haya, hilo begi liko wapi?
Mwache mtoto na wewe.
Wewe unamuendekeza, alafu utakuja nikuue. Umenielewa wewe?
Mama Ana, hebu mwache kwanza mtoto tuongee vitu vingine kuhusu Ana.
Baba, mimi hapa nyumbani nitahama kabisa yani, niende zangu mbali. Naona kabisa ni hapa nyumbani yani hapa bi mkubwa hanipendi kabisa.
Ah, uhame. Uhame kabisa. Unakuwa na tabia kaza mtoto wa kike. Uhame.
Naondoka ndiyo.
Nenda. Uhame kabisa.
Basi pole mwanangu. Mama Ana, si unamjua mwanao lakini mwache mtoto bwana. Haya tuyaache. Sasa vipi mke wangu kuhusu mwanetu Ana tunafanyaje?
Mimi nilikuwa naona tu twende polisi tukaripoti kapotea mtoto wetu.
Hapana mama Ana, hiyo sio sawa. Acha tutusubirie. Kama hataonekana leo mpaka ikifika jioni, tutafuta taratibu kwenda polisi.
Yaani wewe baba Ana hujai kushaurika kabisa. Haya, baki na wewe mwanao kichaa kichaa. Mimi naondoka zangu.
Mama Ana, yaani masuala tu ya mtoto tunayozungumzia ndo anachukua hasira unaondoka.
Baba, mwache aende tu. Maana naona kama ana akili vizuri yani.
Mwanangu Tujei, jifunze kukaa kimya. Usipende kila kitu unajibizana na wazazi wako.
Begi. Mshahara wa dhambi ni mauti, Modo.
Hilo begi ninalo mimi na video zote za ushahidi zipo kwenye simu yangu. Huu ndo mwisho wako Modo wa maovu yako.
Halo, kituo cha polisi Tabata, kuna dharura gani?
Hello. Hello. Tafadhali jamani nisaidieni, kuna watu watauliwa.
Mama, tulia na utoe maelekezo kwa usahihi.
Tafadhali, kuna watu watauliwa ndani. Naombeni msaada wenu.
Ah, sawa, upo wapi?
Nyumba iliyoachwa Tabata karibu na kanisa la KKT, kuna fensi imebomoka. Ndo hapo hapo.
Sawa, nimekuelewa. Kuna watu wangapi ndani ya nyumba?
Kuna watu wawili wamefungiwa ndani, Rajabu na Ana, alafu mmoja na bastora anaitwa Modo. Waini tafadhali jamani.
Nafika hapo muda si mrefu, dakika 5 au 7, unaripoti eneo la tukio. Cha kukushauri, kaa mbali na eneo la hatari.
Huu ndo utakuwa mwisho wa huyu Modo. Anajifanya anafanya kazi za kijambazi na bosi wake. Hii video ndo itakuwa mwisho wake leo.
Mikono juu. Mikono juu. Usitikisike wala usisogee mbele.
Afande, wameniteka wote, wanataka kuniua.
Kimya, ushahidi wote utaenda kutolewa mahakamani. Shuka chini, shuka chini. Vijana, kuanzia sasa mpo huru. Na pia nimependa kampeni yenu ya kushirikiana na jeshi la polisi. Ikitokea kama hili tena next time, basi nitapenda tena kampani yenu tushirikiane na sisi kama jeshi la polisi. Sawa vijana?
Tunakushukuru sana afande. Na pia asante sana kwa kutuokoa kwa huyo jamaa. Naona wewe jamaa izamilia kutuua kweli. Tunakushukuru sana afande kwa kutuokoa.
Sawa. Mnaweza mkaenda.
Asante sana afande. Mungu akubariki kwa wema wako.
Hello? Ametoroka? Nakuja.
Halo bosi. Nimefanikiwa kuwakimbia mapolisi. Ndio, wamenikamata ila nimefanikiwa kuwakimbia. Nisingesema chochote bosi, ila kuna binti mmoja anaitwa Chioma. Ana video yote ya ushahidi ya mazungumzo yangu mimi na Rocky. Chioma, naona unijui vizuri. Nitaanza na wewe.